Unajua issue ni kwamba walevi wenyewe, wale wanywaji wa pombe, huwa hawanichukulii ile hali walionayo, hawaichukulii kama ni tatizo, ila wanachukulia kama fahari hivi. Kwa mfano, nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda kwenye kiwanja fulani hivi, ilikuwa ni weekend na nini. Sasa nilipofika nikawa nimeagiza maji, sawa, maji makubwa, lakini wenzangu wote ambao nilikuwa nao ni nini katika ile meza wakawa wameagiza pombe, sawa. Sasa wale wadada wadada na nini, unajua zile, wakawa wako karibu zaidi na wale washikaji ambao wanatumia bia, na hata kipindi fulani mmoja alithubutu kabisa kusema kwamba wewe mshamba unakunywaje maji eneo katika kama hili hapa. Kwa hiyo sasa nilichokifanya na mimi ili kuachana na ile dharau, nikamwambia wote wape bia moja moja, alafu mimi bado nikaendelea kunywa maji. Oh jamani, bana, nikukaribisha sana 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 katika darasa siku ya leo. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba usitoke kwenda popote pale. Lakini kama unanisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu. Well. Leo tunazungumzia athari za pombe katika mahusiano, sawa? Au zungumzie ulevi kwa ujumla, lakini ulevi wa pombe ndio ulevi ambao tunao sana, tunaishi nao sana katika mazingira ambayo tuko nayo, sawa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunazungumzia. Unahisi ulevi wa pombe una athari gani katika mahusiano sasa? Hapo ndipo ambapo panatugusa, na kwa sababu tunadili na masuala ya mahusiano, ngoja tuliangalie hili swala. Kitu cha kwanza kabisa ambayo ni athari ya kwanza ni kuvunjika kwa uaminifu. Mara nyingi walevi hawa huwa wanaenjoy sana kunywa pombe baa au katika eneo lenye watu kachanganyikeni fulani hivi na sio nyumbani. Yani hawana tofauti sana na wale mashabiki wa mpira, sawa. Mshabiki wa mpira kuangalia mpira peke yako tu nyumbani na kwa hainogi, ila mpaka uende na kwenye mabanda hivi au uwanjani ndio unakuwa una enjoy zaidi. Kwa hiyo hali hii pia huwa inajitokeza kwa walevi. Wanakuwa waenjoy kunywa nyumbani. Kwa hiyo atatoka ataenda bar, ataenda kwenye party na nini, vitu kama hivyo. Sasa huko ndiko ambapo ule uaminifu unavunjwa huko, kwa sababu hujikuta wakianzisha mahusiano na walevi wenzao, wakianzisha mahusiano na wahudumu, sawa, mabamedi wale. Lakini vile vile huwa ni wapo katika mazingira hatarishi, kwa sababu hawa washirika wenzao mara baada ya kulewa, yani chochote kinaweza kutokea, sawa. Lakini vile vile hawa walevi huwa inafika kipindi ni kwamba wanapoenda kwenye baa labda na nini, hawafati tu pombe, sawa. Kuna mambo mengine mengine hapa yanaingilia, Ambaye anaenda club kila wiki na haimaanishi kwamba nafuata tu muziki. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hata walevi wanafuata tu pombe, kuna vitu vingine vya ziada wanakuwa wanavifuata. Kwa hiyo hapa unaangalia jinsi gani ambavyo swala la uaminifu linakuwa hatarini zaidi. Nakumbuka Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa mlevi sana, afu anaishi na mke wake. Sasa yeye mara nyingi anarudi usiku sana. Ikafika kipindi mke wake akawa hapendi ile hali, akamwambia bwana, mimi nitakuwa siamki kuja kukufungulia mlango, kama umelewa utajua mwenyewe, ulale huko huko au utalala nje. Sasa mwanaume alichokifanya, sababu pombe ilikuwa kwenye damu, akaenda akachongesha ufunguo yake mwenyewe. Kwa hiyo hata akija usiku anafungua tu anaingia. Unaona? Kwa hiyo waga wanajitihada sana. Hizo zote ni unaona jinsi gani ambavyo walevi wanajaribu kutetea sana kile kinywaji chao, sawa? Kwa hiyo swala la uaminifu linakuwa hatarini, na mara nyingi sana mahusiano ya walevi huwa yanavunjika, au ukijihusisha na mlevi mara nyingi uvumilivu tu utakushinda kutokana na vile vibweka vyao vya hapa na pale. Lakini kitu kingine au athari nyingine ni kuporomoka kwa pato la familia. Pesa ya mlevi huwa haikai. Yaani mara nyingi huwa anajikuta mlevi anatumia hadi hela ambayo hajaishika. Oh jamani, hapa namaanisha kwamba ni ile hela ambayo anaweza akakwambia kwamba bwana, nipatie tu bia halafu nitalipa mwisho wa mwezi nikipokea mshahara, au kuna hela naisikilizia ikiingia nitakulipa. Kwa hiyo unakuta wanaandamwa sana pia na madeni. Sasa palipo na madeni mara nyingi pesa inakuwa haikai, na hii ndiyo kitu ambayo inakuwa inaandama sana hawa ndugu zetu ambao wanakunywa pombe, au hata kama wewe saa hizi unanisikiliza ni mlevi mzuri, ni mnywaji mzuri wa pombe, utakuwa shuhuda wa hiki ambacho ninakisema. Kwa hiyo hii ni athari nyingine ambayo itapelekea hata malezi yanakuwa duni. Kama tayari labda una mke, una watoto, inakuwa issue kidogo. Lakini vile vile hata kwa mwanamke kuweza kuangalia familia yake inakuwa sio rahisi. Watoto pia watajikuta wanaiga ile tabia kunywa pombe, na baadaye wanakuwa walevi kama wazazi wao au kama mzazi wao huyo ambaye wanamuona. Kwa hiyo ukiangalia familia nyingi sana za walevi ndio zimezalisha walevi ambao leo tunawaona. Oh jamani, sawa eh? Kwa hiyo athari nyingine ambayo inajitokeza sana katika mahusiano hususan ni endapo utajihusisha na mlevi au kama wewe mwenyewe ni mlevi mzuri, ni kwamba ugomvi na ajali ni vitu ambavyo vitakuwa havichezi mbali na wewe. Ugomvi kwa sababu matusi yale ya nguoni huwa karibu sana na vilevi. Kwa hiyo muda wowote anaweza akakukwaza. Yaani muda wowote anaweza akakuvunjia heshima, hata kama mbele za watu yeye hajali hilo. Mwishowe kutana na mtu anamtukana mke wake au anampiga mke wake mbele ya kadamnas, lakini ukiangalia ni kwamba kichwani tayari ameshavurugikiwa, ameshapiga kinywaji. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo mwisho wa siku hupelekea mahusiano haya kuvunjika, kwa sababu mmoja uvumilivu unaweza ukamshinda, hususan ni yule ambaye labda hatumii au labda wote wanatumia, lakini inafika kipindi mwingine anakuwa anachoka kutokana na ile hali ambayo inakuwa inaendelea. Lakini vile vile mlevi unaweza ukapata ajali, sawa eh? Ajali za wewe mwenyewe binafsi au yeye mwenyewe binafsi, kama sio wewe unaelewa. Yeye mwenyewe binafsi anaweza kapata ajali, labda kaanguka au labda alilewa huko akataka kurusha ngumi katika kumdhibiti naye akajikuta akapigwa yeye, sawa. Kwa hiyo kuna vitu au kuvunjika, yani mlevi anaweza akawa na majeraha mengi ambayo yuko nayo mwake, lakini hajui hata ameyapataje, sawa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo huwa vinajitokeza na mwisho wa siku vinakuja kuathiri yale mahusiano yenu moja kwa moja. Kuwa na mlevi mara nyingi huwa ni changamoto, au pia kuishi katika familia ambayo baba anakunywa na mama anakunywa inaweza ikasababisha mahusiano haya yasidumu. Ni mara 10 ya mahusiano ambayo watu hawalewi, sawa eh? Kwa hiyo utakuwa salama zaidi katika mahusiano ambayo hayana ulevi.
Lakini utakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kuachana au mahusiano kutokufika mbali ikiwa unajihusisha na mlevi au wewe mwenyewe ni mlevi. Solution ni nini? Kuacha pombe, sawa eh? Lakini kuacha pombe sio rahisi, ni process, ni lazima kuna vitu vizingatie hapa. Naweza nikakupatia tu vichache kwa faida yako kwamba elewa kwamba kuacha huwezi kuacha tu mara moja. Kwa hiyo unaweza ukapunguza idadi ya kunywa hizo bia. Kama ulikuwa unakunywa 5 kwa siku, anza 2, hatimaye utakuja 1, hatimaye utakuja moja kwa wiki, moja kwa mwezi, baadaye unaacha kabisa, sawa eh? Lakini vile vile inatakiwa wewe mwenyewe utambue kwamba hilo ni tatizo, maana walevi wengi hawajui kama ni tatizo. Kwa hiyo kama haujui, unaona ni fahari, inakuwa sio rahisi kuacha. Lakini kama umeshafanya tathmini ukaona kwamba kumbe naharibu, kumbe mahusiano yangu yanaweza yasiwe salama kwa sababu ya ulevi, unaweza ukaacha kirahisi zaidi. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, leo tumeangalia kinaga ubaga kuhusiana na swala la athari za pombe katika mahusiano. Hebu niambie, kuna athari yoyote ambayo inatokana na ulevi wa pombe, sawa, katika mahusiano ambayo wewe unaifahamu lakini mimi sijakutajia saa hizi? Kuna athari yoyote ambayo ya ulevi? Hebu niandikie hiyo athari. Kama unanisikiza kupitia YouTube, niandikie moja kwa moja kwenye comment hapo, lakini kama unanisikiliza kupitia channel yetu ya YouTube, kama unanisikiza kupitia radio sasa, fanya tu kitu kimoja, niandikie jibu lako kupitia nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Niambie kuna athari yoyote ambayo wewe unaifahamu ya ulevi wa pombe. Niandikie athari hiyo kupitia 0655440263. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini mara nyingi mahusiano yanaweza yanapitia changamoto nyingi tu, sawa eh? Ndio maana katika kutambua hilo basi nikaona ni vizuri nikawa na wewe karibu zaidi kwa kukuletea love messages, messages za mahaba hizi ambazo kila siku huwa natoa message mbili kutoka kwangu zinakuja kwako, alafu wewe unamfuadia huyo unayempenda, sawa eh? Ikiwa unahitaji hizi message ni rahisi sana damu yangu, niandikie saa hizi jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755995529. Ikiwa unahitaji hizi message, fanya kitu kimoja damu yangu, niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755995529. Namba hiyo pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, alafu kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Yani 0755995529. Upande wa mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Kote huko ni check YouTube usisahau tu kusubscribe kwa sababu channel hii hapa inakuletea vitu vingi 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 vizuri vinavyohusu mahusiano yako. Niite Juma Ngoma, hadi wakati mwingine tena, asante.